Kuwa aliye juu mgoje chini, ndiyo kauli ambayo alitumia Florent Ibenge siku ya juzi katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans wakiwakaribisha Al-Hilal katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ambapo Florent Ibenge aliibuka na ushindi wa magoli 2-0, goli la Koulibaly pamoja na Yasir Muzamil ambayo yalitosha kuipa pointi 3 Al-Hilal. Ndugu yangu Nasoro, wimbo aliokuwa anaupenda kuusikiliza tangu kipindi cha mwanzo, Yanga hii utaifungaje? Na juzi Yanga imefungwa mara ya tatu mfululizo. Nasoro, mambo vipi?
Kwanza mambo poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema katujalia uhai wa kukutana wote stesheni, ila leo mmejaa.
Kwani siku zote hatujai?
Haijafika hivi, leo mmejaa.
Kwani nakuuma Nasoro sisi kujaa?
Muje na mechi zote. Sio Yanga wanaofungwa.
Kwani Azam kutuona hapa?
Tokea Yanga hii anafungwa mfululizo naona mnajaa. Tofauti.
Sasa si ili Yanga hii inafungwaje? Tunakuja kuuliza inafungwaje? Kwa nini inafungwa?
Hii inaonyesha kabisa hata waandishi wa habari nyinyi mlikuwa mnaumia.
Lakini sasa hivi wewe ndio unaumia.
Kweli tunaumia kwa sababu hali ni ngumu.
Sasa hivi hali imekuwa ngumu.
Hali inabidi lazima tukubaliane naye, hali ni ngumu kwa sababu tayari ushapoteza mechi tatu mfululizo. Kama unapoteza mechi tatu mfululizo, kidogo hali inakuwa ni ngumu. Ila haina shida. Tunaomba uongozi ukae chini, utafakari, waangalie wapi walipokosea, warekebishe, turudi kwenye hali yetu tuliyozoea.
Nasoro, sio maneno yenu nyinyi mashabiki ndio nakuwa na waponza, maana kuna kauli mwanzo ilitokaga kuwa Yanga hii haiwezi kufungwa na yeyote, labda mahakama au Mwenyezi Mungu ashushe malaika waje kucheza na Yanga, ndipo mkaanza kufungwa pale. Lakini pia juzi kati tukifanya interview na wewe, mahojiano hapa hapa katika kijiwe cha station, ulisema nyinyi hamwezi kufungwa na watu ambao wanalala kwenye mahema, hawana majumba yao. Sio kauli hizi ndo zinawaponza Nasoro?
Kauli hazituponzi kwa sababu sisi tunaenda kuangalia timu yetu, tunaenda kuishangilia timu yetu. Hatuwezi tukakaa nyuma au tukakosa kuongea maneno yoyote kwenda kukosa kusapoti timu yetu. Na haijalishi Yanga kufungwa, sisi kukosa kusapoti timu yetu. Ila wale waliokuja Yanga kwa upepo, wale waliokuwa wamekuja Yanga kwa upepo, Yanga inashinda. Sasa sisi tunafungwa, warudi kwao wakashangilie.
Kina nani hao?
Wapo watu walikuja Yanga, sisi tunashinda, na walikuwa wanaonyesha hii leo sisi tunafungwa, timu yao inashinda. Ipo nafasi ya kurudi kwenye timu yao, si tukae tujipange.
Yanga ilifungwa mechi mbili za ligi, ikaonekana shida ni kocha, akaondolewa, akaletwa kocha mpya German Machine Sead Ramovic. Lakini naye mechi yake ya kwanza ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi amefungwa. Shida kwa hiyo haikuwa kwa Gamondi. Kwa hiyo shida iko wapi sasa hivi?
Kocha simpi lawama kwa sababu kocha ndo mechi yake ya kwanza, hajacheza hata mechi ya kirafiki. Kwa hiyo kocha hajakaa na wachezaji muda mrefu. Watu wa kuwalaumu imezidi sana. Tumwangalie kocha wa viungo. Timu haina fitness. Timu haina fitness.
Leo nyinyi Yanga ndo mnakosa fitness.
Kwenye ukweli inabidi tuongee ukweli. Timu inaonyesha wachezaji wapo slow kabisa, wapo down. Na kama hatujaambiana ukweli, down ile tutaenda kupoteza mechi nyingi.
Baadhi ya mashabiki baada ya mechi ile ya Al-Hilal wamelalamikia usajili ambao umefanyika. Wachezaji wengi waliosajiliwa wanasema kuwa hawakustahili kuchezea Yanga. Je, kwako wewe hili lina ukweli wowote?
Hao ndio mimi nawaambiaga wanafiki na sigara kali. Nakwambia wanafiki na sigara kali kwa sababu Yanga amekuja kupoteza hii mechi ya tatu. Sawa? Yanga kipindi inashinda mbona hajasema usajili mbovu? Yanga kipindi inashinda kwa nini hajasema wachezaji hawajatakiwa kuja Yanga wanaongea leo? Hao ndio nawaambia sigara kali. Hao ndio watu wanapenda timu kwa matokeo mazuri tu, sio matokeo mabaya. Sasa sisi tunataka kuambia kitu kimoja. Sisi tupo kwenye hali ngumu. Maneno yao wanayoongea sisi hatusaidii. Tunaomba kwa muda huu watu wache, watu wanataka kukaa chini kupanga timu yao.
Sasa kwa matokeo haya yanayoendelea kuikumba Yanga, unahisi Yanga hii ambayo matarajio yenu nyinyi mashabiki wengi mlisema mwaka huu katika kombe hili la klabu bingwa barani Afrika mnafika hatua ya fainali au kulichukua kabisa. Je, kwa Yanga yako unavyoiona?
Mtafikia kweli kwenye njia hiyo?
Kwanza ukisema Yanga haiwezi kutoa matokeo yoyote au kusonga mbele unaivunjia heshima. Kwa sababu mpaka sasa hivi kombe la klabu bingwa watoto wamecheza mechi moja moja. Sawa. Na kundi la Yanga anaongoza ana pointi 3, anaofuata moja moja, wa mwisho Yanga ana pointi. Kwa maana yake kundi bado lina nafasi yoyote anaweza kwenda. Ni swala la kukaa chini kujipanga. Na shehe wangu, siku ile ya tarehe 27, ya tarehe 26 ilikuwa ngumu sana watu waliocheza majumbani kwao. Sisi tumefungwa, kuna wengine wametoa sare. Nadhani timu mbili tu za klabu bingwa ndio zimeshinda nyumbani. Walobakia wote wamefungwa na kutoa sare. Hilo swala la kawaida kwenye mpira, hilo swala linatokea. Huu muda wa viongozi wetu kukaa chini kuangalia tumekosea wapi, kurekebisha, kwenda kufanya vizuri. Hii shehe wangu haina shida kupoteza mechi ya kwanza, kuikataa tamaa Yanga haiwezi kwenda. Na kukumbusha miaka miwili sisi tunafanya vizuri. Mechi za kwanza zote sisi tulifungwa. Tulivyofungwa mechi zote za kwanza tulienda kucheza finali na tukaenda kucheza robo finali.
Gusa achia twende kwao. Juzi ilionekana, maana na kauli ya Captain Bakari Nondo Mwamnyeto alisema pale kwenye presi kabla ya mechi, alisema kuwa wakija vibaya Al-Hilal watakula hata mkono, yani goli 5. Gusa achia ilionekana.
Gusa achia ilionekana angalau tumepoteza kwa sababu kipindi cha kwanza wachezaji wetu hawajawa makini. Tulipoteza clear chance 4. Maana mechi tulikuwa tunamaliza kipindi cha kwanza. Baada ya kukosa wenzetu wamepata nafasi 3, moja wamekosa, mbili wametumia. Hiyo ndio football.
Mmeshakutana mara tatu na Florent Ibenge na Al-Hilal yake. Mechi ya kwanza Benjamin Mkapa misimu miwili iliyopita mulitoa sare, lakini kule kwao Sudani akawafunga, lakini juzi tena akawafunga tena katika dimba la Benjamin Mkapa. Je, Ibenge huyu ameshindikana kwa Yanga?
Sio Ibenge. Sio Ibenge. Labda nyinyi mliopenda mpira mwaka na 2000 kuja huku juu ndio mnaona labda Ibenge anasumbua. Ila sisi na wale mabwana wanatusumbua sana tokea nyuma. Sisi na wale mabwana tukikutana nao wanatusumbua. Dawa yao bado hatujaipata mpaka leo.
Kwa hiyo hamwawezi.
Sahihi, kwa sababu ukija kutizama wao wametufunga sisi mara nyingi sana. Si ushaelewa? Kwa hiyo ikifika muda tusitake kudanganyana, inabidi tukubaliane. Wale mabwana sisi wanatusumbua.
Wanawasumbua au hamwawezi?
Wale mabwana ndio hiyo kutusumbua, bali wakitukuta wanatufunga tunatoa sare. Kwa hiyo wanatusumbua, dawa yao bado hatujaipata.
Kwa German Machine bado dawa hajaipata.
Kocha hana shida. Watu wanajitahidi, wengine wapo ndani ya Yanga. Si ushaelewa? Watu wanajitahidi, wengine wapo ndani ya Yanga kutaka kutupeleka pabaya.
Anajitahidi kufanya nini? Nani anataka kuwapeleka pabaya?
Wapo wengi.
Kwani injinia anaitakia mabaya Yanga?
Sijakwambia engineer.
Nani huyo?
Hawa wapiga kelele. Hawa wapiga kelele. Sisi tushapoteza mechi. Uongozi muda wao kwenda kukaa chini kutathmini maswala, kakosea mtu fulani, kakosea mtu fulani. Sio kazi yako. Hiyo kazi ya kocha na uongozi wamekosea wapi? Mambo hayo yapo Simba sio Yanga. Sasa ukiona wewe upo ndani ya Yanga unaongea mambo hayo, shuka igari. Usitutafute la moyoni.
Wakati huo mnasema mambo hayo yapo Simba, hayapo Yanga. Juzi tumeshuhudia baada ya kufungwa watu wa Yanga wengi mlikuwa mkiwawamba wale watu wakizungumza ukweli. Kwani shida ni nini?
Sio kila mtu anavaa jezi ya Yanga akawa Yanga. Si ushaelewa? Na pili, hao walikuwa wanaongea asilimia 99 mlikuwa mnahoji nyinyi, hakuna mtu alovaa jezi.
Kwani inazuiwa mtu kuongea?
Sikiliza nikusimulie, nikwambie, sisi timu yetu ina falsafa yetu na wao wana falsafa yao. Kwa hiyo usituletee timu nyingine falsafa yao katuletea sisi.
Kwa hiyo falsafa ya Yanga hakuna mtu yoyote kuongea.
Falsafa Yanga unaongea, ila kuna namna ya kuongea, kuna mipaka ya kuongea, kuna masuala mengine wanaongea uongozi, wewe uruhusiwi kuongea. Kwa hiyo ukikiuka, si hatuwezi kukuacha. Hiyo ndio falsafa yetu, kwa sababu kitu kimoja, sisi watu wa Yanga kama Marekani hatuna rafiki wa kudumu.
Kwani wale walikuwa wanazungumza Yanga hii labda washushwe malaika waje kucheza na Yanga, wale hawakukosea?
Wale hiyo iko wanaifagilia Yanga, sio kuponda na furaha.
Sawa, hawa sasa hivi wanaongelea Yanga ishafungwa. Kipindi Yanga inashinda hawapo.
Kwa hiyo Nassoro, Yanga hii inatakiwa kusifiwa tu, sio kupondwa.
Kama shabiki wa Yanga sasa hii. Hivyo nataka nikuulize kitu. Wewe ndani mkeo mbaya unaweza kumwambia jirani yako mimi mke wangu mbaya?
Leo ukimwacha utasema.
Si nimekuuliza swali. Wewe ndani una mkeo. Unaweza kwenda kumwambia jirani mimi mke wangu mbaya?
Huwezi, ila utazungumza naye.
Ndio kama Yanga.
Wewe umeshazungumza nao?
Ndio kama Yanga.
Wewe ushazungumza nao?
Ndio kama mimi nimewambia viongozi wakae chini waangalie tumekosea wapi.
Kwa hiyo shida ipo kwa viongozi sasa hivi.
Viongozi watajua, watakaa na kocha, watakaa na wachezaji.
Kwa kweli Nassoro, unaona shida iko wapi?
Shida atajua kocha na uongozi. Mimi ninachotaka timu ishinde. Kwa hiyo viongozi watakaa timu ishinde. Shida ipo wapi? Anajua kocha na viongozi. Kwa sababu mimi siingii kambini. Mimi siingii wanapofanya mazoezi. Uwanja wa mazoezi wanafika viongozi na mwalimu. Kwa hiyo mimi nafika kwenye mechi. Kwa hiyo madhaifu yatatokea kwenye mechi, mwalimu atakuwa anayaona na viongozi wanakajua wanayaona, watakaa chini kwenda kutafakari.
Nassoro, tukiachana na Yanga siku ya jana baada ya nyinyi kucheza Simba jana walicheza dhidi ya Makwizi ya Angola, kombe la shirikisho hatua ya makundi. Waliibuka na ushindi wa goli 1. Mchezo uliuona?
Mimi jana sijaangalia mechi na wala sijasikia kwa sababu nilikuwepo kwenye harakati za kupiga kura mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ukiniuliza hayo majibu siwezi kukujibu kwa sababu sijui mpaka sasa hivi, labda uniambie wewe.
Ameibuka na ushindi wa goli 1-0.
Hongera yake.
Unaionaje Simba hii sasa?
Siwezi kuiongea, naionaje na kitu sijakiona.
Wanasema amelitetea taifa baada ya kutiwa aibu juzi.
Watajua wao, mimi sijaona, no comment. No comment.
Hujafurahia hiyo taifa kutetewa?
No comment. Mimi nitafurahia Yanga inavyoshinda. Mimi Simba ikicheza na jiwe nashangilia jiwe.
Unasema uzalendo kwenye mechi za kimataifa?
Mimi sina uzalendo na Simba.
Una uzalendo na nani?
Na Yanga Afrika.
Na Mungu una uzalendo na?
Nani?
Na Mungu.
Sina timu yoyote unaoipenda Tanzania zaidi ya Yanga Afrika na Ulaya Liverpool basi.
Sasa umekasirika sana.
Sijakasirika, hayo ni matokeo. Kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna sare na kufungwa. Sisi tupo katika matokeo ya kupata ya kufungwa. Kwa hiyo tusishangae sana, hata sisi tulikuwa tunawafunga wenzetu.
Kibao kimegeuka.
Tunavyoumia sisi ndio wenzetu walikuwa wanaumia. Si ushaelewa?
Kumbe na nyinyi mnaumia.
Kwani kufungwa sio kuzuri. Ila nawapongeza watu wa Simba wale walikuwa wanafungwa mwaka mzima. Wana roho ngumu. Hawajakimbia, wana roho ngumu. Haina shida shehe wangu. Timu itajipanga, mechi ijayo tutafanya vizuri.
Mechi inayofuata sasa dhidi ya Mgunda Namungo pale Lindi, Ruangwa. Mchezo unauonaje? Unaweza kulipa kisasi ukapooza machungu kwa Namungo?
Mechi na Namungo itakuwa ngumu kwa sababu naenda kukutana na tawi la Simba. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu tunaenda kukutana na tawi la Simba.
Kivipi?
Mwenye timu Simba, kiongozi wa serikali Simba, Kocha Simba.
Kocha Simba.
Lazima tuende kukutana na timu ngumu.
Ubaya ubwela.
Na forward mbele Simba. Sasa tutakosaje kwa mechi kuwa ngumu?
Ubaya ubwela huo.
No comment hiyo.
Unawatesa.
No comment.
Kauli ngumu ina Solo.
Yepi?
Ubaya ubwela.
No comment.
Haikuumizi kweli kauli?
No comment.
Solo, mengi ulikuwa unazungumza, Yanga hii itafungwaje na Solo?
Nilikuwa nazungumza Yanga unaifungaje kipindi Yanga haijafungwa? Wewe ulitegemea Yanga haijafungwa, mimi nitasemaje? Kama sio Yanga hii utaifungaje?
Wanasema huu ndo kwanza ubaya ubwela hujaanza bado.
Ila nzi ana alama zinazoonyesha. Anasema ukijua mbele, si tutajua nyuma. Sawa, mapambano bado yanaendelea.
Ulikuwa unasema kodi zao unazo, sasa hivi wamezikamata za kwako.
Sisi hawajakamata kodi zetu. Hawajakamata kodi zetu kwa sababu sisi hatujafungwa na Simba. Mimi nilikuambia sisi tuna password za Simba. Sahihi sio sahihi? Sasa unaniambia wana password zetu, sisi Simba ametufunga?
Al-Hilal Tabora na Azam.
Kwa hiyo Simba.
Vijana wamekamata kodi hizo.
Kwa hiyo Simba hauna furaha.
Wanaweza kumpa mnyama.
Au Simba wewe au hauna furaha. Mimi nimekuambia tuna password za Simba. Sawa? Simba akitufunga tuambie. Sisi hapa unaona tunavyofungwa hivi. Simba aje hata leo si atufungi. Nakwambia
hata usiku mwambie. Nini?
Sasa hivi wachezaji wa Yanga wakatolewa Vicky Town. Tukutane na Simba sio hatufungi.
Wewe na Solo wewe. Unajiamini nini?
Simba mwembe wetu wa uani. Simba mwembe wetu wa uani. Hata nicheze mimi na kitambiki tunawafunga Simba.
Nasoro wewe.
Password zao tunazo.
Joshua Mutale utamuweza wewe?
Na ndio maana wanafanya sherehe sisi tukifungwa na wengine, kwa sababu wao hawana nafasi ya kutufunga sisi. Hii kakae nayo.
Shukrani sana Nasoro.
Asante.